Lakini TANAPA tunafanya nini kwa ajili ya kukuza sasa utalii wa mlima Kilimanjaro? TANAPA tumeweza kuboresha miundombinu, kutengeneza zile trails, kuhakikisha zile trails zote zinapitika kipindi chote wageni wanapopita. Lakini tumeboresha huduma ya malazi, maeneo yote ambayo watalala wageni pameboreshwa vizuri kabisa, kuna solars, kuna ulinzi. Kwa hiyo tuhakikishie pia kwamba maeneo yote mtakayofikia kwa ajili ya malazi ni mazuri na yapo salama kabisa. TANAPA pia imeweza namna ya kukuza utalii, tumeweza kuingia makubaliano na makampuni mbalimbali kwa ajili ya kuongeza mazao ya utalii. Tupo kwenye mazungumzo na wadau mbalimbali kwa maana ya kuongeza mazao ya utalii. Tuna mpango wa kuongeza car cable, zip lines. Car cable ni kwamba unaweza ukawa umetoka una shida ni kilema, lakini unaweza kupanda mlima kupitia car cable. Lakini utalii wa baiskeli, scenic flight, haya yote ni mazao mapya kwa ajili ya kukuza utalii wa mlima Kilimanjaro. Tuko kwenye hatua za mwisho na mdau ambaye amepewa kazi ya kufanya hiyo cable car. Tupo kwenye hatua za mwisho na tupo kwenye mazungumzo ili hilo zoezi liweze kuendelea. Lakini kuhusu uharibifu wa mazingira ambao ulikuwa unatilia shaka, tunafanya kitu inaitwa EIA, Environmental Impact Assessment, kuangalia kwamba itakapo kuwepo hiyo cable car kwamba itaharibu mazingira kiasi gani. Kwa hiyo zimefanyika tafiti mbalimbali kwa ajili ya kuona kwamba mazingira hayataharibika. Kwa hiyo ni kuhakikishia kwamba hilo zoezi linaendelea na punde hiyo product ya utalii itakuwa hewani. Lakini mtu wa ZARA, meneja wa ZARA ameongelea kwamba wenyewe watawafikisha kileleni, lakini sisi tuwaahidi kwamba tuta provide ulinzi thabiti toka unapoanza kupanda mlima na kurudi, na changamoto zozote za kiafya zitakazojitokeza, TANAPA tumejipambanua vyema. Tuna rescue team kwa ajili ya kuweza kushughulikia mtu yote ambaye anapata shida yote mlimani. Kwa hiyo tunafanya kazi na wadau kwa mtu yote atakayepata changamoto yoyote mlimani. Tuna helicopters ambazo tumeingia ubia na wadau mbalimbali kwa ajili ya kutoa rescue thabiti kabisa, ili mtu asiweze kupata shida, na akifikia amepata shida, uokozi upo wa hali ya juu. Hilo tuwathibitishie kwamba TANAPA imejipambanua vyema kuhakikisha wapanda mlima wote wanakuwa katika mazingira salama.